Napokwenda kuleta neno la Mungu sasa,
As the man of God is going to bring the word of God now,
wakaribisha na wale wanaotufuatilia kwa njia ya mtandao waungane pamoja nasi kwenye kipindi hichi sasa.
we welcome the church on social media to join us at this moment.
Kama unaandika ujumbe wetu wa leo, andika watu wawili.
If you're writing our today message is two people.
Watu wawili.
Two people.
Haleluya.
Hallelujah.
Na watu wawili baadaye utamuona yuko ndani ya mtu mmoja.
And the two people you're going to see in our message, they all in one person.
Biblia inatufundisha na tuambia juu ya watu wawili. Wa kwanza katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, Mungu alimuumba mtu roho kwanza.
The Bible teaches in the book of Genesis that God created a man, but he created as a soul first.
Mwanzo sura ya pili, Mungu alimuumba mtu kwa mavumbi. Kwa hiyo kuna watu wawili lakini wako ndani ya moja.
In the Genesis, in second chapter, God created a man using the soil, the dust of the soil, but it's all the same person.
Sema watu wawili.
Say two people.
Kitabu cha Waefeso sura ya pili
The book of Ephesians, chapter 2,
na mstari wa kwanza mpaka hapo wa 6.
verse 1 to 6.
Tunajifunza juu ya watu wawili.
We are learning about two people.
Biblia inaandika inasema,
The Bible writes and says,
nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambazo zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama na hao wengine. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, kwa mapenzi yake makuu aliyetupenda, hata wakati ule tulipokuwa wafu kwa sababu ya makosa yetu, alituhuisha pamoja na Kristo, yaani tumeokolewa kwa neema. Mstari wa 6, akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho. Katika ulimwengu wa nini?
in the heavenly realm.
Wa roho, katika Kristo Yesu. Hebu sema amina.
Please say amen.
Sema amina.
Say amen.
Ndiyo. Tunapojifunza juu ya watu wawili kama alivyosema kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza na sura ya pili, inaeleza wale watu wawili walioumbwa na Mungu.
As we are learning about two people, we see in the book of Genesis chapter 1 and chapter 2, we see the people that God created.
Maana Mwanzo sura ya kwanza asema, Mungu anasema mstari wa kwanza mstari wa 26 asema, tumuumbe mtu, tumfanye mtu kwa sura na kwa mfano wetu. Mungu akamuumba mtu mwanaume na mwanamke akawabarikia.
Because in the book of Genesis chapter 1 verse 26, it's explained when God was saying, let's create a man in our own image.
Na sura ya pili Mungu anasema kwenye Mwanzo 2 mstari wa 7 asema, na tumuumbe mtu ama tutengeneze mtu kwa namna, akamtengeneza kwa njia na udongo, akamtengeneza. Biblia inasema akamsogelea, akampuliza hewa kwenye pua, akawa mtu nafsi hai.
And in the second book of Genesis, the Bible explained God created a man using the dust of the land, and he approached the man and blew his own air to his nose. He became a living soul.
Sasa mtu huyu ambaye yuko ndani
Now that person that he lives in
ndio yule aliyetengenezwa na Mungu au aliyeumbwa na Mungu wa milele,
is the internal person that God created.
ambayo ni roho yako, naye anaitwa mtu,
That is your heart. And they be called a person, an inner person.
mtu wa ndani. Amina.
Amen.
Anaitwa nani?
He be called an inner person.
Mtu wa ndani. Na pia kuna huyu mtu wa nje ambao unaniona mimi, unaniona kwa mtu wa nje.
But there is also this physical appearance that is called also a person that you can see eye to eye.
Kwa hiyo kwenye ulimwengu wa roho Mungu anapotazama
So in the spiritual realm, when God is looking,
ni tofauti sisi tunavyoangalia.
it's different from how we see things.
Mungu hakuangalii kwa umbo la mwili wa damu na nyama.
God does not look at you on your physical body.
Mungu anaangalia mtu wa ndani anayefanana naye.
God is looking from the inner person, the one that looks like God, from the image of his.
Tunaelewana? Ndio maana tumesoma katika kitabu cha Cha Waefeso sura ya 2 mstari wa 1, kabla hujaokoka Mungu alikuwa anakuona wewe ni mfu.
That's why we read in the book of Ephesians chapter 2 and verse 1. Before you give your life to Christ, God sees you as a dead person.
Si umesoma hivyo?
It's written so.
Anasema nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu. Kwa hiyo dhambi na makosa ambayo yalisababisha tuwe mbali na Mungu, Mungu anapotuangalia kwenye ulimwengu wa roho, anamuona yule mtu wa ndani, anaona ni mfu. Hata ndani ya nje anaona wewe ni mfu.
So the Bible says, when God is looking, he sees the inner person is dead because of the sin.
Wako watu wafu waliokufa rohoni.
There are people that are dead. Their hearts are dead. Their soul are dead.
Waliokufa rohoni.
That are soul are dead.
Hao ndio wafu walioko duniani.
Those are the living dead on the earth.
Na ndio Mungu anavyowaona.
And that is how God sees them.
Lakini unapompokea Kristo Yesu,
But once you receive Jesus Christ,
inabadilika, unakuwa tena sio mfu.
it stands. You no longer a dead person.
Sawa sawa na Waefeso sura ya 2 mstari wa 6 anasema akatufufua pamoja naye, kutuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Kufufuliwa maanake ulikuwa umekufa, sasa unafufuliwa, roho yako inapata tena ushirika na Mungu.
Once you give your life to Christ, things changes. Like the book of Ephesians chapter 2 and verse 6, it says, God raised us and put us together with Jesus Christ. So once you submit your life to Christ, you were once dead, but now God raised you through Jesus Christ.
Kwa mujibu wa maandiko au kwa neno la Mungu,
According to the Bible or the Word of God,
awaye yote ambaye Kristo sio Bwana na Mwokozi wa maisha yake,
any person that does not have Jesus as the Savior and Lord of his life,
Mungu anapomwangalia anamuona ni mfu.
when God is looking on that person, he sees that person is dead.
Anamuona ni mfu anayetembea duniani.
Is a walking dead person.
Wanatembea na kifo.
They walk with that death.
Viko vifo vya kiroho na viko vifo vya kimwili.
There is a spiritual death and there is a physical death.
Mnaelewa kitu nasema?
Do you understand this point?
Viko vifo vya kiroho na viko vifo vya kimwili.
Those spiritual death and there is a physical death.
Na vifo vya kiroho ni vifo hatari sana,
And the spiritual deaths are the most dangerous death
maana vinakutenganisha na Mungu milele.
because it separated you from God forever.
Na mtu wa ndani anakuwa amekufa mzima mzima milele.
And that inner person become dead forever.
Na mtu wa ndani akifa, hata mtu wa nje hana uwezo tena.
And once the inner person is dead, the out person doesn't have power anymore.
Maana Mungu ameumba kwa namna ya ajabu sana.
Because God created in a very wonderful way.
Mtu wa roho
In the inner person, the spiritual person,
ndiye mwanzilishi wa baraka.
is a source of the blessing.
Ziwe baraka za kibinadamu naziona, ziwe za kiroho, ziwe za maisha marefu, zinaanzaga na mtu wa ndani.
It can be physical blessing or spiritual blessings or long life blessings. It starts with the inner person.
Mnaelewa kitu nasema?
Do you understand what I'm saying?
Rohoni
In the soul
ndiko kuna kuanzishwa baraka.
is there blessings begins.
Kitabu cha Waefeso
In the book of Ephesians,
sura ile ya kwanza
chapter 1
na ule mstari wa 3, unaweza ukaona kitu nimesema hapo.
and verse 3, you can see what the man of God is talking about.
Sura ya kwanza mstari wa 3 inasema hivi: atukuzwe Mungu Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetubariki kwa baraka zote za rohoni. Za wapi? Sio mwilini, za rohoni, za mtu wa ndani, katika ulimwengu wa roho ndani yake Kristo.
Spiritual is a spiritual.
Kwa nini isiwe ndani yako wazazi wako au ukoo wako? Ndani yake Kristo. Maana yake kwa sababu Kristo ndio anayekuja, mtu anapomwamini anamfufua kutoka kwenye kifo cha kiroho na kumfufua tena kumleta kwa Mungu kwa njia ya yeye Kristo. Tunaenda sawa?
Are we going together? Why is it that God have blessed us in the spiritual realm, blessings, physical blessings and spiritual blessings in Christ? Why in Christ? Because once a person doesn't have Christ, he's dead. But once you receive Jesus Christ, he arises you and arises your blessings.
Kwa hiyo Mungu anapokufufua kutoka rohoni,
So once God arises you from the spirit,
kwa kumwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake, kama neno la Mungu linavyosema,
by believing him to be the Lord and Savior of your life, as the Bible says,
ndipo yule mtu anafufuliwa
isn't that person get to be arised?
na Mungu anaanza kumwangalia kama kiumbe kipya.
And God start to see this person as a new creature.
Na ndipo anakumbuka baraka alizoweza kumbariki mwanadamu, anambariki na huyu mwanadamu, lakini katika ulimwengu wa roho.
Isn't he going to remember the blessings that he has for this person, but he going to start spiritually.
Kama ni baraka za uzima
If it's a blessings of life, it starts from the soul.
zinaanzia rohoni. Kama baraka za kufanikiwa,
If it's a blessings of being prospered, blessings of healing, it starts from the soul.
baraka za kuponywa zinaanzia rohoni, ndipo zije kutokezea kwenye mwili.
Isn't it's going to appear in the physical body?
Tunaenda sawa?
Are we going together?
Kuna ulimwengu wa roho ambao unaratibu roho zetu.
There is a spiritual realm that programs our lives.
Ndio maana roho yako iko kwenye mwili huu, lakini yule mtu wa ndani anayeishi milele ambaye anafanana na Mungu amewekwa ndani ya mwili huu.
That's why your soul, it belongs to the body. But that internal person that God created, put it in this body.
Haleluya!
Hallelujah.
Kwa Mungu anapoanza mpango wa kumbariki,
So when God is starting the procedure to blessing,
anaanza kumbariki kwenye ulimwengu wake wa roho,
he starts blessing that person in the spiritual realm.
ndipo ianze kuja kwenye ulimwengu wa mwili kama matokeo.
And then it's going to follow in the physical world to manifest.
Na hapa nataka niseme kidogo.
And I want to tell you something.
Ndio maana watu wengi wanakosea sana wanapompokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wanataka saa hiyo hiyo wabarikiwe.
That's why a lot of people fail. When they receive Jesus Christ to be the Lord and Savior of their lives, they want the same minute to be blessed.
Ndio unabarikiwa kwenye ulimwengu wa roho, na unakuta kwenye ulimwengu wa damu na nyama
Yes, you've been blessed, but in the spiritual realm. But you come to the physical world,
unapambana na vitu vingi hata ufunguliwi.
you're facing a lot of things and you're not yet free.
Kwa nini?
Why?
Mungu haanzagi na mwili wa damu na nyama.
God does not begin with a physical body.
Mungu anaanza na ulimwengu wa roho juu ya roho yako.
God starts in the spiritual realm about your soul.
Hebu sema amina.
Please say amen.
Na ni kwa sababu nitakazo kukuambia baadaye kidogo.
And it's because of the reason that I'm going to explain a shorter while come.
Kwa hiyo Mungu anapokutazama duniani,
When God is looking on the spiritual,
anamtazama mtu roho ndani yake.
he's looking a person in a person.
Haangalii mwili huu wa mavumbi.
He does not focus on this flesh and blood.
Haleluya.
Hallelujah.
Unapompendeza rohoni,
As you please him in your soul,
ndipo anatengeneza hili jengo, hata kama lilikuwa na udhaifu, analiponya, analikagua, analiweka vizuri ili libebe roho yako, litimize makusudi ya Mungu aliyotaka duniani.
isn't he going to mend this body that we call a build that the soul is kept in for it to be able to carry the soul?
Tunaenda sawa sawa?
Are we going together?
Tunaenda sawa?
Are we going together?
Kitabu cha Wakorinto wa pili
The book of 2 Corinthians.
sura ya Wakorinto wa pili
2 Corinthians
sura ya 4.
chapter 4.
Tunaangalia watu wawili 16 na ule mstari wa 16.
We're learning about two people. And verse 16.
Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16 mpaka hapo wa 18.
The book of 2 Corinthians chapter 4, verse 16 to 18.
Nasema hivi: kwa hiyo hatulegei, bali japokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku. Umeona hili neno?
Have you seen this word?
Huyu anasema hatulegei, manake hatukati tamaa.
This is saying we are not losing heart.
Kwa nini? Anasema bali ijapokuwa utu wetu wa nje, manake mtu wa mwili.
Why?
Si ni sawa?
He said, speaking about the out.
Ni sawa kabisa.
Is that okay, church? The Bible speaks about the out person.
Utu wetu wa nje manake mwanadamu wa damu na nyama.
Our out person, that means the flesh and blood.
Anasema ijapokuwa unachakaa, lakini utu wetu wa ndani,
Though it loosed, but our inner person, that inside person,
yule mtu wa ndani, Kiingereza wanamuita inner man.
inner man,
Ule mtu wetu wa ndani anafanywa upya siku kwa siku.
that inner man person, will be made new day after day.
Amina.
Amen.
Amina, nataka nikwambie siri.
And I want to tell you a secret.
Watu wawili ndani ya mtu mmoja.
Two people in one body.
Unapoelewa kanuni ya kimungu,
Once you understand the principle of God,
hata kama mwili wako umechoka,
even if your body is tired,
mwili wako umeumiwa, umeumizwa labda na magonjwa na mapito, labda una kisukari, una pressure,
if your body is in pain, you've been hurt by sickness and the persecutions, maybe you're diabetic, you have high blood pressure,
na ugonjwa wote ama ukimwi,
or you are HIV positive, you have cancer,
una kansa, una ulemavu, umevunjika viungo vyako,
you have any disability, you broke your body, joints,
na madaktari wanahangaika usiku na mchana, lakini unaona kama inakwenda kufika pabaya.
and the doctors have been dealing with you, but the situation gets worse and after worse.
Ukitaka umuone Mungu katika maisha yako,
If you want to see God in your life,
Mungu haangalii unavyopata maumivu.
God is not focusing on your pain.
Mungu haangalii unavyoteseka.
God is not focusing on your suffering,
Ijapokuwa hiyo ni sawa, maana mtu yeyote anayeumwa anateseka.
though it's fine. Because any person that is sick is suffering.
Lakini Mungu anaangalia moyo wako, anaangalia roho yako.
But God is focusing on your heart. He's focusing on your soul.
Unapoangalia roho yako, Biblia nasema ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa.
Once he's focusing in your heart, the Bible says, though our out man is getting old,
Unaweza ukawa unachakaa kwa sababu ya mapito niliyoyasema
it can be old because of the persecution that the man of God is talking about, or the sickness that you have.
na ugonjwa ulio nao. Amina.
Amen.
Ndio maana unafanya mwili unachakaa.
That causes the body to lose.
Lakini nasema utu wetu wa ndani
But it's speaking about our inner man.
unafanywa upya.
It be made new.
Kama Mungu anakufanya upya utu wako wa ndani,
If God is making new to your inner man,
na mimi nataka nikwambie siri moja.
and I want to tell you one secret.
Mwite Mungu mpendeze kutoka ndani.
Call God and please him from within.
Mwambie kama alivyomwambia Daudi kwenye Watunga Zaburi.
Tell him like how David said in the book of Psalms, I should not die, but I will live,
Mwambie sitakufa bali nitaishi, kwa sababu nipate kuyasimulia matendo yako makuu.
so I can testify to your miracles.
Unapomuinua Mungu kutoka rohoni,
Once you praise God from your heart,
ndipo mwili wako Mungu anaushuka kuja kuugusa na kuuponya.
isn't God going to descend and touch your body and heal it?
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa sababu anaangalia rohoni mwako kwanza.
Because he's focusing to your heart first.
Haleluya.
Hallelujah.
Wangapi wanaelewa kitu nasema?
How many people understand what the man of God is saying?
Mungu hamtazami mwanadamu kwa jinsi ya mwili.
God is not looking to a man in a way of a man's way.
Kwanza anamwangalia rohoni.
First, he looks to the heart.
Unanielewa?
Do you understand?
Na hiyo ndio siri kubwa ambayo watu wengi pia hawajaelewa.
And that is the main secret, and most of people have missed this.
Mungu anaangalia unawaza nini moyoni mwako.
God is looking on what you're thinking in your heart.
Unapotembea nini kimejaa kwenye moyo wako?
As you're walking, what is it filling your heart?
Kimejaa yeye Mungu ndani yako kama msaada wako na kama muumba wako, ama kimejaa kitu kingine?
Is he the one filling your heart as your helper, or is another thing that is filling your heart?
Kama moyo wako umejaa maumivu, umejaa magonjwa, Mungu hayuko ndani ya moyo wako, unaweza ukafa na huo ugonjwa.
If your heart is filled by sickness and the persecution and God is not there, you may die by that sickness.
Lakini moyo wako ukijaa Mungu, pasipo kuangalia mwili wako naanza kuoza kama watu wengine kwenye Biblia, lakini unamwangalia Mungu, ambia litakalokuwa na liwe, wewe ni mfufuka, uliwafufua wengi, na mimi Bwana nakutegemea wewe. Mungu anatakaga nani atakaye msifu, nani atakaye mtambua namba moja kwenye maisha yake, ndipo anaweza akafanya kile ambacho usingeweza kuamini kwamba angeweza kukifanya.
But if your heart is filled by God, though your body is very weak and tired, you focus to him like other people we see in the Bible. If then when God look in your heart, he see that he is him that is have all the place, he descend and touch you.
Mungu haangalii kwa jinsi ya mwili.
God does not look in the way of physical.
Nimerudia neno hili karibu mara 5-6.
The man of God have been repeating this again and again.
Katika kitabu cha Yohana sura ya 4
In the book of John chapter 4,
mstari wa 23 na 24,
verse 23 and 24,
Mungu anamwangalia mtu huyu.
God is looking on this person.
Sura ya 4 kitabu cha Injili ya Yohana
The book of Gospel of John, chapter 4,
mstari wa 23 na 24.
23 and the 24 verse.
Tuangalie Mungu anamwangalia nani duniani.
Let's see on how God looks on whom on the earth.
Inasema, lakini saa inakuja nayo sasa ipo, ambao wamwabudu halisi. Yesu anamwambia yule mwanamke aliyekutana kwenye kisima cha Yakobo, si ndio?
Amen.
Anamwambia, lakini saa inakuja napo sasa ipo, ambao wamwabudu halisi Watamwabudu Baba katika roho na kweli. Katika roho na
In spirit and truth.
kwani kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Sema awatafuta watu kama hao.
He's seeking for this kind of worshipers.
Rudia tena kwa nguvu.
He's seeking for this kind of worshipers.
Umeona? Mungu anapoangalia duniani hakuangalii urembo wa mwanaume au urembo wa mwanamke.
When God is looking on the earth, he does not look on how the appearance of the man or the appearance of the woman.
Anaangalia mtu roho,
He's looking in the soul of a person because it was created on his image.
kwa sababu ni mfano wake. Ukitaka ufufuke katika mwili wako uliopigwa na mateso na magonjwa, lazima uangalie Mungu anavyoangalia.
If you want to be arised from the dead that you were dead, you must focus on how God looks things.
Kuna watu wengi wanataka waonewe huruma wanapokuwa na mateso,
There's so many people that want to be pitied when they have persecution and suffering.
na watu wakawaonea huruma mpaka wakafa,
And the people were feeling sorry for them, but they died
na wakabaki na uchungu mioyoni mwao.
and they remain bitter in their hearts.
Wangeangalia kama Mungu anavyoangalia,
If they would have focused on how God sees things,
hata kama maadui zako wanajua utakufa, nataka nikwambie unaweza ukaapili usife ukafufuka.
even though your enemy accepts you to die, but you can hold the word of God and not to die.
Haleluya.
Hallelujah.
Maana mauti inatokaga kuzimu
Because death comes from hate.
na imeua watu wengi sana.
And it kills a lot of people.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio.
Yes.
Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo wa Yohana,
If you read the book of Revelation of John,
nadhani sura ile ya 6 mstari wa 8 kama sikosei,
chapter 6 and verse 8,
anasema nikaona farasi wa kijivu kijivu,
he says, I see a gray horse,
na yeye aliyempanda jina lake ni Mauti,
and the one that is on it, his name is Death.
na kuzimu zikafuatana naye.
And the hell follows that person.
Kwa hiyo watu wengi wanakufa kwa kifo ambacho kinatoka kuzimu.
So most people are being dead because of the death that comes from hell.
Na kwa sababu wanaangalia kihuruma ya kibinadamu, wanafikiri kibinadamu ukionewa huruma ndio utapona. Hapana, ukiangalia Mungu anavyokuangalia ndipo kupona kwako.
They are waiting for people to feel sorry for them. And once people feel sorry for them, they think it's better, but you're going to die because you're focusing on the man way.
Maana kuna roho ya mauti.
Because there is a spirit of death.
Sawa na Ufunuo wa Yohana sura ya 6 mstari wa 8.
According to the Revelation chapter 6 and verse 8,
Yohana anaona kwa neema ya Mungu asema, nikaona farasi wa kijivu kijivu,
John see in the spiritual realm, he see a gray horse.
na yeye aliyempanda huyo farasi
And the one that is riding that horse, his name is Death.
jina lake ni Mauti, na kuzimu zikafuatana pamoja naye.
And the Hades is following with that person.
Kwa unapokuta watu wanapata ajali ya ghafla au mtu anaugua, saa ingine anakufa, watu wanafikiri ni mapenzi ya Mungu. Si mapenzi ya Mungu. Kuna kitu kinaitwa mauti, ni spirit, ina ufahamu, ina akili, inajua kitu kinachofanya, inaua,
So when we see accident taking places and the people are dying here and there by fire or by accident, it's not the purpose of God. There is a power of death that comes from hell. It comes like a spirit and its work is to kill.
inasimamiwa na kuzimu.
And be supervised by Hades.
Ndio maana nasema jina lake ni Mauti na kuzimu vikafuatana pamoja naye.
That's why he says the name of that person is Death, and the Hades follows with that person.
Kwa hiyo Mungu anapoangalia haangalii kwa namna ya kibinadamu.
So when God is looking, he does not look in the way of a man.
Na mimi nataka nikwambie wewe uliokuja, uliye mgonjwa na yule ambaye ananifuatilia,
And I want to talk to the person that is here and sick and the one that are watching on social media.
unaweza ukawa una kansa na imefikia mahali pabaya.
You may be suffering from cancer and it is in a very bad level.
Unaweza ukawa na uvimbe umefikia mahali pabaya.
You may have tumor and it's in a very bad stage.
Na wakati mwingine umefanyiwa operation ikarudia tena ikarudia tena.
And sometimes you've went through operation time and time again.
Lakini Mungu anaangalia nini?
But what does God focusing on?
Mungu anakuangalia roho yako.
God is focusing on your heart.
Mungu anasema kwenye neno lake, wamwabuduo Mungu imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
God says on his word, the true worshipers, they must worship him in spirit and truth.
Alafu anasema kwa maana Baba Mungu awatafuta watu kama hao wamwabudu.
And he says, because the Father God is seeking for that kind of worshipers.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu mstari wa 24,
Because of the verse 24.
kwa sababu Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye, imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Because God is spirit. And the ones that worship him must worship him in truth and spirit.
Wangapi wameelewa kitu nasema?
How many people understand this point?
Kwa nini Mungu haangalii kibinadamu? Kwa sababu yeye ni Mungu, ni roho, anaangalia roho yako.
Why?
Why God is not looking in a man's way? Because he is a spirit, he looks in your heart.
Ndipo akaanza kunifundisha
And then he started teaching the man of God
kwa wale wote ambao wanachelewa.
to the people that are late.
Unaweza ukawa mshirika mzuri kanisani,
You can be a very good member in the church.
lakini kama unachelewa sifa na kuabudu,
But if you're late and you miss praise and worship,
unachelewa kila kitu.
you'll be late in everything.
Umenielewa?
Do you understand?
Watu wengi wanakuja kanisani,
Most people come to church,
lakini kwenye ulimwengu wa roho
but in the spiritual realm,
imewekwa nguvu ya kuwazuia kutokuwahi ibadani ili wamwabudu Mungu katika roho na kweli,
there is a power that have put it in the spiritual realm to stop them, to delay them, not to come to worship God.
na wanaona ni kitu cha kawaida.
And they see as if it's a normal thing.
Mungu akaniambia
And God spoke to the man of God.
yeye huwa anashuka
He descends.
anapoanza kuona watu wanamwabudu yeye kwa kumaanisha katika roho na kweli.
When he sees people that start worshiping God from their heart in truth and spirit.
Maana watu wanapomwabudu na kumsifu katika roho na kweli,
Because once people are praising and worshiping him in truth and spirit, that is devotion for God.
hiyo ndio ibada yake, huo ndio ufalme wake.
That is his kingdom.
Maana hakuna mfalme mwingine anayeabudiwa isipokuwa yeye,
Because there is no other king that have been worshipped except him.
na yeye ndiye anayekuja kupokea ile utukufu.
And he's the only one come to receive the praise.
Na ndipo anapopokea, kabla mhubiri hajasimama, yeye anaanza kupoint, anasema huyu mateso haya aliyokuwa nayo yaondoke, shida aliyokuwa na hiki na kisha kiondoke, kifungo hichi kiondoke.
And when he receives the praise, before the preacher stands,
Kwa nini? Kwa sababu anaona mioyo inayomwabudu katika roho na kweli.
when he sees people worshiping, he starts pointing. This person has this sickness, he should depart. This person has this trouble, should depart. Why? Because he sees he has been worshipped in spirit and truth.
Sasa adui ameshajua hilo.
Now the enemy have detected that.
Kwa hiyo anachofanya, anawafungia watu angalao, anafunga na anga la kanisa.
What he does, he blocks the heaven space of people. He blocks the heaven space of the church.
Haijalishi ni Vuka Yordani, haijalishi kanisa lolote nalo mwabudu Mungu katika roho na kweli.
It doesn't matter if it's Vuka Jordan. It doesn't matter. It may be a church that worship God in truth and spirit.
Vita vyetu ni na shetani tu na si na watu wengine.
Our fight is against devil and not against people.
Kwa hiyo shetani anachofanya na maajenti wake, wanafunga maanga ya watakatifu
So what devil does and his agents, they close the space of holy people.
ili wasiwahi kwenda kumwabudu Mungu katika roho na kweli.
For them, they won't be on time to church to worship God in spirit.
Lakini watakwenda kanisani, wataenda kukuta kipindi cha kuabudu na kusifu kimeisha,
But they are going to church. They're going to find the praise and the worship season is done.
na watafika, watakaa kwenye viti, wataweka saini zao.
And they're going to arrive. They're going to sit on their chairs. They're going to put their signs.
Unajua saini zao?
Do you know what is their signs?
Wakishakaa wanakaa, baba, baba,
Once they sit, they start praying.
baba, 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 asante, asante, haleluya.
They start praying.
Ameweka saini, anajifariji, hajamwabudu Mungu katika roho na kweli.
They have put their sign already. They comfort themselves. He have not worshipped God in spirit and truth.
Unapomwabudu Mungu katika roho na kweli,
When you worship God in truth and spirit,
saa ya ibada inapoongozwa
when the leader leading the devotion,
ndio saa Mungu anapokuja kushuka,
is that moment that God descends, because
kwa sababu saa hiyo ndio maandalizi ya moyo.
that moment is the preparation of the heart and soul.
Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya mwanadamu mwenyewe.
The Bible says, the preparation of the heart belongs to a man himself.
Jawabu la ulimi linatoka kwa Mungu aliye hai.
But the answer of the tongue comes from the living God.
Kwa hiyo unapomwabudu Mungu
So when you're worshiping God,
unautukuza ufalme wake.
you glorify his kingdom.
Ndio maana wanaimbiwa sifa na kuabudu.
That's why he will receive the praise and the worship.
Ndipo anaposhuka,
And then he descends.
ndipo anapojibu maombi ya watu.
Then he answers people's prayers.
Mhubiri akija kusimama, Mungu anashika kinywa chake.
When the preacher stands, God captures his tongue.
Unaona anatamka, na watoto wake tayari wameshafunguliwa.
You see, he'll be speaking. And his children are already free.
Lakini adui anachokifanya,
But what the enemy does,
watu wanachelewa kanisani
people come to church but very late.
pasipo kujua ni nguvu iliyowazuilia wasiwahi kanisani.
Without them knowing, is a power that was delaying them not to come to church.
Wako tayari kuwahi kazini mwao
They are ready to be on time when it's workplace without being delayed.
bila kuchelewa, lakini kwa Mungu watachelewa.
But to God, they're going to be late.
Na kwa sababu yao hawajui, hiyo ni nguvu ya kukuzuia kwenda kumwabudu Mungu na kumsifu.
And they don't know the reason. That is a power that stopped you to go to worship God and praise Him.
Na ukichelewa hivyo hutapata majibu yako,
And once you're late, you won't receive your answers.
lakini utaenda kanisani.
But you're going to go to church.
Wangapi wananielewa?
How many people understand?
Unakumbuka wana wa Asafu?
You remember the Asaph's children.
Kitabu cha Nyakati wa Pili sura ya 20.
The book of
Nyakati Concord.
Chronicles, Second Chronicles.
Nyakati wa Pili.
The book of Second Chronicles.
Unataka kuona mambo haya? Kama tuko tayari, usiseme amina kubwa.
If you're ready, please say amen.
Uko tayari kujifunza?
Are you ready to learn?
Jifunze tu mambo haya, yatakusaidia sana.
Learn this thing, it's going to help you.
Mstari wa 20 mpaka wa 22.
Second Chronicles chapter
20 verse 20 mpaka 22.
20, verse 20 to 22.
Hawa walikuwa ni wana wa Israeli, walizingirwa na maadui zao pande zote mbili.
This was the Israelites surrounded by the enemy, both sides.
Wasomaji wanajua.
The Bible readers knows this story.
Lakini Mungu hakuinuka kuanza kuwaambia vaa silaha, anza kuwapiga. Angalia Mungu alichofanya.
But God did not tell them, take the armor and start fighting. Look what God told them.
Wakaamka asubuhi na mapema, wakaenda nje katika jangwa la Tekoa. Nao walipokuwa wakitoka, Yehoshafati akasimama. Huyu alikuwa ni mfalme wa Yuda. Yehoshafati akasimama akasema, nisikieni enyi Yuda nanyi wenyeji wa Yerusalemu. Mwaminini Bwana Mungu wenu, ndivyo mtakapothibitika. Waaminini manabii wake, ndivyo mtakavyofanikiwa. Mstari wa 21. Naye alipokwisha kufanya shauri na watu, akawaweka wale watakaomwimbia Bwana na kumsifu katika uzuri wa utakatifu. Katika uzuri wa nini?
In the holiness.
Maana yake kuabudu na kufanyaje?
In splendor, in the holiness.
Walitoka mbele ya jeshi, maana yake wakusifu na kuabudu walitangulia mbele ya nini? Ya jeshi la Israeli, na kusema, mshukuruni Bwana kwa maana fadhili zake ni za milele. Kwa hiyo hizi nyimbo ilikuwa za kumshukuru Mungu wakati wana vita. Wakati wana nini? Mavita.
So these songs was to give glory to God as they were fighting battles.
Sikiliza. Mstari wa 22 unasema, nao walipoanza kuimba na kusifu, nao walipoanza kuimba na kusifu, Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni na Moabu na wa mlima Seiri waliokuja juu ya Yuda, nao wakapigwa.
Verse 22.
Nao wakafanyaje?
They were defeated.
Sikiliza.
Listen.
Hao watu walijibiwa saa ngapi juu ya vita vyao?
On what time these people received the answers about their battle?
Walikuwa na majeshi ya Israeli,
They had armies of the...
lakini waliongozwa na Mungu. Vita hivi sasa, mimi sitaki Mungu, mimi sitaki mpigane kibinadamu, ngoja mimi Mungu niwapiganie ninyi wanadamu.
But God instructed them, I don't want you to fight. Let me fight for you.
Mstari wa 22 nasema, nao walipoanza kuimba na kusifu,
Verse 22, he said, as they started praise and worshiping,
walipoanza kumwabudu Mungu, saa ile umewahi kanisani,
when they started worshiping God, that moment that you come on time at church,
kumbuka wana wa Mungu, unamwabudu Mungu aliye hai,
remember, children of God, you're worshiping the true and alive God.
mwenye hatima ya maisha yako.
The one have the destiny of your life.
Walipoanza kumwimbia Mungu na kumsifu,
When they started praising and singing for him, the Bible says,
Biblia inasema Bwana akaweka waviziao juu ya wana wa Amoni
God sent the ambush people against the children of God.
ambao walikuwa ndio maadui zao waliowazunguka pande zote.
That was the enemies. That they were surrounding them all sides.
Wakati wanaimba, wakati wanasifa, wanautukuza ufalme wa Mungu uliye mkuu sana.
As they were singing, as they were praising, glorifying the kingdom of God, the mighty God.
Biblia inasema nao hao maadui zao wakapigwa.
The Bible says, and the enemy were defeated.
Magonjwa na mateso yanapigwa saa ngapi kanisa?
A torment and the sickness, to what time have been punished in the church?
Shida ulionao na kila namna uliofungwa inaondoka saa ngapi kwako kanisa?
To All problem that you have, to what time you're going to depart as a church.
Kwa kutambua
But by us,
kumpa mtu wa ndani kipaumbele cha kumwabudu Mungu.
by distinguishing, to give the authority and the first place of the inner man.
Haleluya.
Hallelujah.
Unampa yule mtu wa ndani wa Mungu
You give that inner man created by God
kipaumbele cha kumwabudu Mungu katika Roho Mtakatifu.
the first place to worship God in spirit and truth.
Unapomwabudu kwa kufuata viongozi ambao wamewekwa kwa ajili ya kusifu na kuabudu,
As you worship him by following the leaders that are for two leaders.
nao wanasikia wakiongozwa rohoni mwao nyimbo za kuimba, sio vitu ambao wameweka kwenye madaftari yao.
As they feel the song are being directed to them in the spirit, not the one they feel in their mind.
Mungu huwa anashuka, maana anakuja kupokea sifa, anakuja kupokea kuabudiwa.
And God descends always. Because he comes to receive the praise. He comes to receive when he be worshipped.
Biblia inasema Mungu ameketi juu ya sifa za Israeli.
And the Bible says God is sitting on the praise of Israel.
Israeli ni kanisa.
Israel is a church.
Ndio maana Biblia inasema kanisa ni Israeli ya kiroho.
And that's why the Bible says the church is the Israel spiritually.
Kanisa ni watoto wa Ibrahim.
The church is the children of Abraham.
Ni watoto wa Ibrahim kwa imani.
Is the children of Abraham by faith.
Ndio maana tunarithi baraka za Ibrahim kwa imani.
That's why we inherit the blessing of Abraham by faith.
Umenielewa kitu nasema?
Do you understand what the man of God is talking about?
Kanisa likielewa Mungu anavyotaka utaratibu wake,
When the church understands on the program of God,
watu wataona miujiza ya ajabu ambayo haijawahi kutokea.
people going to see an amazing and a wonderful miracle that have never happened.
Hata ukileta maiti ambayo amekufa na unajua mnamwabudu Mungu katika roho na kweli,
Even when you bring a dead body that is already dead, and you know you worship God in spirit and truth, and there's those people that lead the praise that were prepared by God,
na wale watu wa sifa walioandaliwa na Mungu ambao wafanyi vitu kwa kuiga ili waonekane wanajua kuimba,
that they're not copying to be seen, that they know how to sing.
wana hofu ya Mungu ndani yao, wanamwogopa Mungu ndani yao, wamejiweka wakfu kwa Mungu, wanamwambia Mungu, tawala mioyo yetu, tuongoze namna ya kukuabudu.
They fear God within. They fear God with their heart. They have consecrated themselves to before God. They say, God, reign over us, lead us on how to worship.
Mungu hushusha nyimbo kutoka mbinguni.
God descends and releases songs from heaven.
Hata kama zile nyimbo ziliimbwa wakati mwingi,
Even if those songs have been sent time and time again, and the different people have been singing them.
zimeimbwa na watu mbalimbali, lakini Mungu huwa anauanointi ule wimbo,
But God anoints that song, and once that song have descended,
na unaposhushwa ule wimbo unakuja na wale malaika wa sifa, unakuja na wale wa malaika wa sifa,
it comes with the angels of praise. It comes with the angels of praise.
na Mungu anafuata nyuma yake.
And the God follows behind.
Wanapoimba unaona watu wengine kama damu zinarukaruka zinacheza kwenye miili yao.
When they sing it, you see people, they jump and the blood is running in their body.
Unaona watu wanatoa machozi wakati hakuna mtu alimwambia toa machozi.
You see people tearing up without people telling them to cry.
Ndipo Mungu anapopokea ule utukufu, utaona maiti zinafufuka, utaona kansa zinakimbia,
It's then when God receives the glory, you see the dead body rise again. You see cancer departs.
utaona mateso yanaondoka.
You see difficulties are departing.
Lakini watu wengi wanachelewa kanisani na hawajui wamefungwa kwenye ulimwengu wa roho
But most people, they come church late. And they don't know they've been bound in the spiritual realm.
ili wasimwabudu Mungu katika roho na kweli, maana watapata majibu yao.
For them not to worship God in spirit and truth. Because they're going to receive their answers.
Kwa hiyo wanachelewa kwa sababu kanisa ni mali yao,
So they'll be late because the church belongs to them.
na wanabembelezwa kwa sababu ya sadaka.
And they want to be back because they're going to bring offerings.
Basi mwenye hasara ni wao,
And who have the loss is them.
mwenye kupata hasara ni wao,
The one who is the lost is the people that are late.
na wanaona ni kama kawaida tu.
And they take it as is normal.
Na Mungu akaniambia watu wengi wamechelewa miujiza yao
And God spoke to the man of God. And the most people have been late to receive their miracle because I'm not receiving their devotion.
kwa sababu mimi sipokei ibada zao. Ninapoandaliwa mimi kuhubiri,
When the man of God have been prepared to preach,
ni Mungu ameniandaa kwa ajili wewe upokee.
is God prepare him for us to receive?
Lakini wewe unapojiandaa kumwabudu Mungu katika roho na kweli,
But us, when you prepare yourself to worship God in truth and spirit,
ni wewe unaandaa ibada yako, Mungu apokee utukufu,
you prepare your devotion for God to be glorified, and God is sent to answer you.
na Mungu anashuka kukujibu mambo yako. Hebu sema amina kama unanielewa.
Please say amen if you understand.
Kwa hiyo Mungu akaniambia ni chukizo sana.
So God talked to the man of God and says, this is a detestable.
Kwa Mungu anataka ujiandae. Unajiandaa wapi? Saa ya kuabudu na kusifu.
So God wants you to prepare yourself. And where do you prepare yourself? The time of praise and worship.
Ndio maana kuna wakati
That's why there is a time God spoke to the man of God.
Mungu aliniambia weka kielelezo kwenye madhabahu.
I put an example to the altar.
Ilikuwa nikianza Kuimba na wengine wanataka kuimba na wazuia,
When he starts singing, and as I wants to sing, he stops them.
kwa sababu ni wimbo unaletewa fresh saa ile,
Because the song has become through him freshly from heaven.
na unapoimba unaona nguvu ya Mungu inashuka
And when he sings, you see the power of God descends to bring the answers to the people.
kuleta majibu ya wanadamu. Kama wimbo haujaja, unamwimbia nani?
If the song did not come from God, to whom are you singing for?
Wangapi wameelewa kitu nimesema?
How many people understand?
Ibada ya Mungu inamhitaji Mungu mwenyewe.
The devotion of God needs God himself.
Ndio maana Biblia inasema Mungu anatafuta watu kama hao wamwabudu.
That's why the Bible says God is seeking for those kind of worshipers.
Tunaona kwenye Agano la Kale
You see, in the old covenant,
vita vimetawala kila mahali.
the battle was all over.
Leo Mungu anawaambia nyie ni sifuni, niabuduni.
But God said, worship me and praise me.
Ukiendelea kusoma, wakati Mungu anawapiga, aliwapigaje hao maadui wa Israeli waliowazunguka pande zote?
If you continue reading, you're going to see on how God defeated those enemies that were surrounding the Israelites.
Mungu aliweka waviziao, maanake malaika maalum.
God put it the ambush.
Na baadaye kuna sehemu nyingine maji waliona asubuhi maji yameremeta hivi.
And after,
Wale maadui walipoona maji yanameremeta hivi yakaakisiwa na jua, wao wakafikiri ni damu zinamwagika zimekuja. Wasema kule watu wamemwagiana damu wenyewe kwa wenyewe, wakakimbia.
and then one moment they saw a river of water that was very shining, glittering. And they saw as if it's blood. People have killed themselves and the blood is coming. So they fled.
Maadui watakimbia mbele za uso wako.
The enemy going to fly before your eyes.
Maadui wanaotafuta uhai wako watakimbia mbele za uso wako.
The enemy that are searching for your life, they're going to flee before your eyes.
Mtu wa ndani
The inner man
anaamua mtu wa nje.
determines the outside person.
Umeelewa kitu nimesema?
Do you understand this point?
Hata ukisoma Agano Jipya
Even when you read the New Covenant,
katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari wa 25,
the book of Acts chapter 16
ule mstari wa 25.
and the verse 25.
Umefika? Hawa ni Paulo na Sila.
Are you there?
Mnajua vizuri jinsi ambavyo wakati wanahubiri Injili walifanya kazi ya Mungu, wakakemea pepo kwa mama moja alikuwa kijakazi anaagua kwa njia ya mapepo na anawapatia watu faida nyingi.
This is the gospel about Paul and Silas. They preached and they rebuked demons by the sorcerer woman that was treating people by his witchcraft.
Na walipomkemea yule pepo aliyo ndani ya yule mtu akatoka, wale watu waliokuwa wanapata faida kupitia yule mama wakakasirika, ndio wakawaweka kina Paulo na Sila kwa mashtaka ya uongo, wakawaweka magerezani.
As they rebuked that demons, the people that had benefited through that woman, they were angry. Therefore, they arrested Paul and Silas.
Unaona tangu mwanzo injili ilivyo na kuwa na vita unapopambana na shetani.
Now you see from the beginning, the gospel of Christ always have battle as you're fighting against Satan.
Sasa watu wakahukumiwa kabisa, wakafungwa gerezani
So these people were condemned, therefore they were taken to the jail.
na wakawekwa chumba cha ndani ambapo wakafungwa na minyororo. Pamoja wako ndani bado wakafungwa minyororo miguu na mikono.
Though they were in the prison, but yet they were bound by chains, hands and legs, they were chained.
Hawa watumishi waligundua siri gani mpaka Mungu aingilie kati gerezani?
To what secret these servants of God discernment until God intervened to their fight?
Waliamua kumwabudu Mungu hata wakiwa gerezani.
They decided to worship God, though they were in jail.
Walimwabudu Mungu katika roho na kweli.
They worshipped God in truth and spirit.
Na wanapomwabudu Mungu katika roho na kweli, kanisa la Kristo.
And as you worship God in spirit and truth, the Church of Christ.
Ninamaanisha nini naposema namwabudu katika roho na kweli?
What do I mean when I say worship God in spirit and truth?
Maanake unajua nini unachofanya saa ya ibada kwa muumba wako.
That means you know what you're doing the time of devotion to your Lord God.
Hata kama ni sauti unatoa kwa sababu unamwabudu muumba wako.
Even if it's your own voice, you shout it out because you're worshiping your Creator.
Hata kama unamsifu, unaimba bila kujali majasho yanayokutoka kama Daudi mfalme alivyofanya na Mungu akatukuzwa.
If it's to praise, you sing until you sweat like David the king, how he did it, as long as your God have been praised.
Sasa hivi imekuwa watu wakitaka kusifu sana, utaona labda vijana wadogo wadogo ndio wanajua kusifu, wanarukaruka, lakini watu wengine wote wanaona kama hiyo haiwahusu.
Now when we see people are dancing and singing, we see as a young generation, but the elder people, they see as if they cannot mix themselves doing so.
Huo ni mlango wa adui kufunga watu ili watu wasipokee baraka zao.
This is the interest of the enemy to block people not to receive their answers from God.
Na leo tutamkemea kwa jina la Yesu, hiyo nguvu ya kuchelewa iondoke kwa jina la Yesu.
And today we're going to rebuke him by the name of Jesus. That spirit that delays people to church going to stop today.
Ndio maana Matendo 16:25 nasema,
That's why the book of Acts chapter 16 and verse 25.
lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimuomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu na kufanyaje?
And they're singing the song to praise God.
Alafu anaangalia na washahidi walikuwepo, anasema na wafungwa wengine walikuwa wakiwasikiliza jinsi wanavyomsifu Mungu, wanafanyaje?
And other prisoners were listening.
Wanawasikiliza. Twende mstari wa 26. Ghafla pakawa na tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Tatizo nini? Kuna mtu anamsifu mfalme wa wafalme, anamuinua Mungu wa miungu.
Now immediately there was an earthquake, and all the chain and all the people they fall down. Why? There is a person that have detected on how to worship God in spirit and truth.
Mungu anatafuta mtu kama huyo.
God is seeking for such worshiper.
Haijalishi yuko kwenye dini gani, dhehebu gani.
It doesn't matter the religion or the church.
Haijalishi huyo mtu anaumwa au haumwi,
It doesn't matter that person is sick or not.
yuko kwenye vifungo au hayuko kwenye vifungo.
Is in chain or not.
Hawa watu walifungwa na wakahukumiwa kihalali
These people were in jail. And they were judged highly.
kwa kuambiwa kwamba walifanya ghasia, wamefungua mtu bila ridhaa yake,
By told that they deliver a person without the permit.
wakapelekwa gerezani.
They were taken to jail.
Wakasema pamoja na kupelekwa gerezani, bado sisi ni watumishi wa Mungu,
They say, though we're in jail, still we serve God.
bado Mungu yuko hata huko gerezani.
God exists even in jail, in prison.
Wakati wako gerezani, wakamshukuru Mungu, wakamuinua Mungu, wakaimba kwa sauti.
As they were in prison, they give glory to God. They lift the name of God. They sing with their voice.
Ndio maana Biblia inasema na wale wafungwa wengine wakawasikiliza.
That's why the Bible says, with other prisons were listening.
Hawakuomba kama ile ambapo wakifika kanisani unatia saini cha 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 cha.
They did not pray slowly as other people how they do when they come to church.
Hiyo nayo labda ni nzuri, unaonyesha umefika.
Maybe it's good because you show yourself that you come to church.
Sio mbaya, maana unaonyesha tumefika, lakini ni mchelewaji.
It's not so bad, but you know that you're late.
Nimeonyesha umefika, lakini Mungu usinihudumie kwa kweli, sijakusifu.
It shows that God, I came, but I came late, so do not attend to me.
Paulo na Sila, Agano Jipya, gereza unajua linavyolindwa.
Paul and Silas, in the new covenant, you know how the prison is, the prison is very...
Kama hujui gereza, nenda hata ukatembelee gereza,
If you don't know how the prison is, go and visit one.
ndio utajua lina mageti mangapi mpaka wafikie wafungwa,
And then you're going to know how many gates you're going to count until you find the...
na ujenzi wake unajengwa tofauti na nyumba zingine,
And there's a build is very different from other houses.
hakuna kutoka kule gerezani.
There is no way out. When you're in jail, the flag of nation, it's always a place halfway.
Bendera ya taifa inapepeaga nusu mlingoti. Umenielewa?
Do you understand?
Nenda magereza utaona.
Go to jail and you will see.
Kwa nini? Kwa sababu hapo kuna watu wanatakiwa kuhukumiwa, wamevunja sheria, wengine hivi, haipepei, inapepea nusu mlingoti.
Why? Why? Because there are people that are supposed to be judged, that have done some things wrong, so it's not high, it's halfway.
Pamoja na hayo, Paulo na Sila hawakuogopa usiku wa kina nani tunawapigia kelele.
All of it. Paul and Silas, they were not afraid it's midnight and we're going to make noise to people.
Na Mungu ulioweka magereza haya, sisi hatuna shida, tunataka kukuabudu wewe.
The God that created these jails, we don't have problem against it. We want to worship you.
Wakati wanamwabudu na kumsifu
As they were worshiping and praising God,
kwamba sisi tumekamatwa, lakini wewe hujawahi kukamatwa Mungu.
that we've been captured by God, you have never been captured.
Sisi tumeshindwa, lakini wewe hujawahi kushindwa.
We fail, but you have never failed.
Mwanadamu anafungwa, lakini wewe hujawahi kufungwa.
A man can be chained, but you can never be chained.
Na hata ulipokamatwa na maadui ulifufuka siku ya tatu,
And when the enemy captured you, in the third day you rise again.
wakamuinua Mungu.
They praised God.
Wakati wanamsifu, Biblia inasema misingi ya gereza.
As they were praising God, the Bible says, the foundation of the jail cell.
Hajasema mabati ya gereza, inasema misingi ya gereza ikatikisika.
It did not say the iron sheets. It says the foundation of the jail cell. It was crumbling.
Kwa nini inatikisika?
Why was it wiggling?
Mfalme wa wafalme anaposhuka,
When the King of Kings descends,
hakuna kitu kinaweza kustahimili.
nothing can stand against it.
Hakuna kitu kinaweza kikasimama.
Nothing can endure against it.
Haijalishi wamekufunga gereza la namna gani.
It doesn't matter the jail they put at you.
Misingi hiyo itatikisika wakati utakapomwabudu Mungu katika roho na kweli,
When the foundation are wiggling, as you worship God in spirit and truth, and God will descend,
na Mungu atashuka, ndipo mateso yataondoka, vifungo vitaondoka, vifungo vikaondoka,
is then persecution will depart, chain will depart, and chain departed.
vikaondoka.
Departed.
Na baada ya muda wakamwona malaika anakuja,
And afterwards I saw the angel coming.
yule aliyeleta wimbo wa sifa na kuabudu,
The one that brought the song to praise and worship.
yule anayemtangulia mtakatifu mtakatifu.
The one that goes before the saint ones.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Let me tell you something.
Watu wengi hawajaelewa.
Most people have not understand.
Wanapoona Lucifer ambaye ni shetani, yeye aliwekewa mziki kule mbinguni
When they see Lucifer, that is devil, he was given instrument in heaven, in the spiritual realm.
kwenye ulimwengu wa roho, na alikaribiwa, Mungu alimkaribia.
And God
Ni malaika ambaye Mungu alimtengeneza ili amkaribie Mungu, ili kumburudisha Mungu.
came closer to him. He was an angel that God created to approach God for he can sing and praise him.
Ndio maana aliumbiwa kila kitu kwenye maisha yake.
That's why he was given all kind of instruments.
Akitembea miziki inalia, akiinua mikono yake ya kiroho kila kitu kinafanyika.
When he walks, all the instruments make the sound. When he lifts his hands, all the instruments make sound.
Nataka nikwambie, pamoja na yeye shetani kuasi,
Let me tell you. Though the devil was,
wewe unafikiri nafasi mbinguni imeachwa tupu?
do you think that that opportunity is empty in heaven?
Haijaachwa tupu.
It's not empty.
Wako malaika wengine ambao wamepewa maradufu zaidi ya shetani.
There is other angels that was given that opportunity 1,000 times than devil was.
Unanielewa?
Do you understand?
Ndio maana Mungu ni mkamilifu.
That's why God is perfect.
Hebu sema amina.
Say amen.
Ndio maana wewe ukikosea mara moja, Mungu analeta wengine tano zaidi wazuri kuliko wewe.
That's why when you rebelled, God bring 1,000 better than you.
Mwambie mwenzako Mungu ni mkamilifu.
God is perfect, tell your neighbor.
Wewe ukikaa kinyume ukaloga wengine, wewe ndio kuja kulogwa na mwingine zaidi. Ujue Mungu ni mkuu anayeamuru misingi na haribika.
Once you've been destroyed, as you're the one person, understand God is perfect. He's going to bring 1,000 better than you.
Kama kuna mtu mwingine anakuona wewe ni maskini wa mwisho, Mungu atakuinua, alafu atakufanya tajiri, alafu wale waliokuwa matajiri wanakuona wewe maskini, watawashusha, utakuwa unawaona kule chini.
If there is a person that's looking at you as a poor person, God going to bless and elevate your life. And those elevated ones, they're going to be descends. They're going to be treated.
Sema amina.
I say amen.
Unanielewa?
Do you understand?
Ndio maana waliposifu na kuabudu,
That's why when they praise and worship him,
Biblia inasema misingi ikaanza kufanyaje?
the Bible says the foundation started shaking.
Ikaanza kutikisika.
It started shaking.
Misingi gani uliwekewa wewe ambao walihakikisha utoki?
What foundation that is put before you that is make sure you won't see your way out?
Itatikisika.
It's going to shake.
Na wakati inatikisika,
And as it's going to shake,
maanake Mungu aliyokuwa anamwabudu ameshuka.
that means the God that you've been worshiping have descended.
Saa hiyo hajasema kitu.
That moment you have not yet speak.
Anaona moyo wako unavyomwabudu katika roho na kweli.
He's just looking at your heart. As you worship him in spirit and truth.
Alafu yeye anasema matatizo haya yaondoke.
And he's going to say, all the torment to depart.
Anasema kistaarabu tu.
He's going to say it very well.
Wacha akina Sumbe ambao wanatumia midomo ya kibinadamu wanapiga kelele sauti zao zisikike. Mungu anasema tu taratibu hiyo.
Forget about the man of God like Bishop Elibariki Sumbe, that they're going to raise their voice. But God going to speak very slow for the torment to depart and the foundation to be shaken.
Ndio maana malaika yule aliyekuwa ametangulia wa sifa.
So that's why the angel that was going before, the angel of praise.
Ni sifa zipi zinazomleta Kristo au zinamleta Mungu na ufalme wake kuja kwa mwanadamu?
What kind of praise that brings God with his kingdom to follow man?
Ni zile sifa
Is this kind of praise
ulizosikizishwa kutoka mbinguni.
as the ones that the heavens have made you hear them?
Ni ile kuabudu
Is that worship?
uliosikizishwa ule wimbo kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu.
The songs that heaven have made you listen from the throne of God himself.
Wengi tunajua
Most of us, we know,
wimbo wa taifa unapopigwa Tanzania,
When we sing our nation song,
ukipigwa mchana au jioni ama asubuhi,
when it's in the afternoon or in the evening,
kila mtu atasogelea vyombo vya habari ajue kuna nini.
everyone going to approach the news TV to hear what is happening.
Ni sawa si sawa?
Is that okay?
Ukiona wimbo wa taifa unapigwa, umekatiza matangazo tu pap, alafu kapigwa wimbo wa taifa, lazima usikie kuna jambo.
When it's sing, you must hear there is something.
Ukipewa wimbo kutoka kwenye kiti cha enzi cha kuabudu cha Mungu,
Once you're given a song from the throne of God,
unapowimbisha bila kujali nani anaimba,
when you lead it without caring the voice or who sing it,
ufalme wa Mungu unakuja kutangaza hatima ya mtu fulani.
the kingdom of God going to come to announce someone's destiny.
Unanielewa kitu nasema?
Do you understand what the man of God is saying?
Kwa hiyo usichelewe kanisani ukakuta kipindi cha kuabudu na kusifu kimeisha, hujui kitu unachokitengeneza. Unatengeneza mauti yako ya kiroho.
Do not be late to church and they find the praise and worship is over, is done, because what you're doing is you're preparing your spiritual death.
Ndio maana watu wanaanza wakaanza vizuri mwaka moja miwili, baada hapo unaona ile huduma ikafa, wale watu wakaisha, wakatawanyika. Tatizo sio mahubiri, tatizo nani anayejua nafasi yake katika Kristo wa kumleta Mungu wakati wa kuabudu na kusifu, ili Mungu ashuke kwa ajili ya huyo mwanadamu.
That's why we see some ministries, they start in a year, two, they be okay. And after that, we hear it shut down. Why? Is the problem is not the preacher. The problem is who going to understand and they know the position and they stand on it to bring God for others to benefit.
Lakini watu wengi wanasikilizia mwilini,
Most people, they focus in physical.
wanataka waonekane mwilini.
They want to be seen in the flesh and blood.
Mwili umeharibu vitu vingi, maana mwili hauendi mbinguni.
The flesh and blood have destroyed a lot of things because this one does not go to heaven.
Umenielewa kitu nasema?
Do you understand this point?
Mwili haurithi vitu kutoka mbinguni, bali roho hurithi vitu kutoka mbinguni vikavileta katika mwili.
The body does not inherit things from heaven. It's the soul that inherits spiritual stuff and bring them to the physical world.
Ndio maana mtu awaye yote aliyetengwa na Mungu,
That's why any person that have been set apart by God, may be a saint one,
iwe ni mtakatifu, iwe amepasishwa kuwa mtumishi,
or it's in a servant of God, the source God took after understanding,
sosi yake Mungu alimchukua baada ya kuelewa, akamkalisha maombi ya muda mrefu.
he took that person in a very long prayer.
Hivyo naelewa maana yake.
Do you understand the meaning?
Wakati Mungu ananifundisha akaniambia, ndio maana nilikuchukua siku 14 nikakupeleka Dar es Salaam
When God was teaching the man of God, he said, that's why I took you for 14 days to Dar es Salaam.
kufunga na kuomba siku 14 Januari mwaka 2000.
In the year of 2000, in January, the man of God went to Dar es Salaam to pray and fast for 14 days.
Akanipeleka Dar es Salaam.
He took him to Dar es Salaam.
Akaniambia utafunga na kuomba siku 14, ya 15 ndio utafungua.
He told him, you're going to fast and pray for 14 days. The 15 days, then you're going to have something to eat.
Lakini akaniambia mimi ni Bwana, nitakuwa pamoja na wewe.
And he told him, I am your Lord, I'll be with you.
Ndio mara ya kwanza naenda Dar es Salaam
It's the first time he was visiting Dar es Salaam in the year of 2000 by the voice of God.
mwaka 2000 kwa sauti ya Mungu. Alafu ananichukua katika maono.
And he took him in vision.
Nikaona nimefika Dar es Salaam, sehemu inaitwa Ubungo,
He saw he arrived in the city of Dar es Salaam, in the place called Ubungo.
na nikaona natembea nafika eneo linaitwa Mwenge.
And he saw himself walking. He went to a place called Mwenge.
Nikapanda gari, nikaona nimefika Tegeta.
He took a transport. He went to Tegeta.
Alafu nikasikia panda juu kama unaenda kiwanda cha sementi.
And he was told, take this way as you're going to one industry.
Kuna eneo linaitwa Magengeni.
There is a place called Magengeni.
Unakata kushoto, kuna kanisa kubwa la kiroho enzi ile.
He said, go in your left, there is a church back then.
Niliposhtuka kwenye maono hayo, Mungu akaniambia nimeweka hiyo kwenye moyo wako,
When he woke up from those visions, God told him, I've put that in your heart.
mimi nitakuongoza, utakwenda.
I'm going to lead you as you're going to go.
Nikaenda Dar es Salaam.
He went to Dar es Salaam.
Wakati huo sina hata pesa,
That moment, he didn't even have money.
na nyumbani kwangu nimeacha hakuna hata chakula.
And he left the house without even food.
Lakini akatokea mama moja ambaye niliwahi kuombea familia yake.
But one woman that the man of God prayed once for her family.
Kipindi hicho mtoto wa ile familia
On that day, the child on that family,
alikuwa anasoma shule moja wanaita Shauri Tanga
he was in school in one school called Shauritanga, that is in Kilimanjaro.
iliyoko Kilimanjaro. Kabla Shauri Tanga kuungua moto, wale wanajua,
Before Shauri Tanga, there was
Maana ile sekondari iliungua moto baadaye.
a fire. It happened afterwards.
Mtoto wa ile familia alipata kichaa.
The child of that family got mad.
Akawa kichaa, ni mtoto wa kike.
He became mad. She was a daughter. She became mad.
Alikuwa form 4 kipindi hicho.
She was in year 4 in high school.
Kwa hiyo wakahangaika kwa maombi kila mahali.
So they suffered to seek prayer everywhere.
Na anavua nguo, anabaki uchi, anakula kinyesi.
She would take her clothes out. She would eat mad stuff.
Kwa kitu kibaya sana.
It was very bad.
Sasa mimi nilikuwa kipindi hicho nafanya kazi ya jua kali.
Back then, the man of God was still working.
Niliacha kazi ya mekanika ambayo nilikuwa mimi nimejifunza
She stopped his job as a mechanic that he learned.
sababu ya mapito, nikaamua kufanya kazi ya jua kali.
Because of the temptation he was going through, he started employing himself.
Lakini huku Mungu akiniandaa.
But God was preparing him.
Ndipo siku moja walipozunguka kwa ajili ya kumtatia namna huyo binti apone, ikashindikana.
And then one day, when they were trying everything so that the lady could be healed, and nothing happened.
Mzazi wake akanifuata pale kazini.
One of the parents approached the man of God.
Nilikuwa nachomeleaga marejeta ya gari, makufuli haya yaliyokosa funguo na vitu vingine, mpaka majiko haya natengeneza.
He was grilling different stuffs.
Ndipo akaja akanikuta mama yake akaniambia, naomba niongee na wewe fundi.
And then the mother approached the man of God and said, can I talk to you, please?
Nikamwambia na shida gani? Akaniambia nasikia unaombea watu.
He said, what is your problem? He said, I hear that you do pray for people.
Nikamwambia hata wewe unaweza kaomba.
He said, even you can pray.
Akaniambia mtoto wangu, akanieleza situation nzima jinsi nilivyoisema nyuma kwamba imeshindikana, sasa yuko nyumbani tunamfungia chumbani.
So the mother explained to the man of God the whole situation of the daughter. He said, now we are even closing her in a room.
Kwa hiyo naomba uje umuombee mtoto wangu
So please come and pray for our daughter.
au nimlete nyumbani kwako.
Or should I bring her to your home?
Nikamwambia mimi sina nyumba, mimi napangisha chumba moja tu.
Say, I don't have a house. I just rent one single room.
Kwa hiyo pale sioni utamleta wapi.
So there is no place for you can be able to bring her.
Kaniambia basi naomba uje.
Say, now please, can you please come to our home?
Nikamuuliza swali moja, akamwambia nyumbani kwako hakuna mbwa wakali?
The man of God asked this woman, do you have dogs at your house?
Maana mimi sipendi mbwa kabisa.
Because the man of God doesn't like dogs.
Hasa wale wakali kwenye nyumba za watu, wow, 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 mimi sitaki kabisa.
Especially the
Akaniambia hakuna.
He said, no, we don't have dogs.
Na hata kama wapo mimi nitafanya mpango, wewe nikubalie tu.
Say, please come.
Nikamwambia baadaye nitakujibu.
Say, I'm going to give you an answer.
Kwa hiyo nikamweleza mke wangu.
So the man of God explained to the wife.
Kipindi hicho mke wangu alikuwa mjamzito.
That moment, Mama Bishop was pregnant.
Unanisikia kitu nasema?
Are you hearing this?
Tukamwomba Mungu.
They prayed and asked God.
Tukamuuliza Mungu, tumesikia binti huyu anasoma form 4,
We had this daughter of this family.
amekuwa kichaa na hataki kuvaa nguo, ameombewa na watumishi wako kila mahali.
She became mad. She don't want to put on clothes. And your servants have been praying for her everywhere.
Sasa sisi tukienda tutamuombeaje? Kuna maombi gani zaidi ya yale wenzetu walioomba?
Now, what kind of prayer are we going to do? Because other servants have already done prayers.
Lakini kikupendeza Bwana,
But if it please you, Lord,
utaturuhusu tukamwombee?
will you permit us to go and pray for her?
Mungu akaniambia, watu wengi hawaniulizi mimi,
And God spoke to the man of God. Most people, they don't ask me.
wanatumia tu jina la Yesu, kwa sababu nimesema tumewapa mamlaka.
They only use the name of Jesus. Because they say we'll be given authority.
Hata hayo mamlaka si yanaongozwa na mwenye mamlaka.
Even the authority being led by the one who owns the authority.
Kaniambia kwa kuwa umeniuliza, nenda nitakuruhusu nikajitwalia utukufu.
So because you've asked me, go, I have allowed you, go and I'm going to receive the glory.
Mungu akianza kukuandaa atakufundisha nidhamu.
Once God's preparing you, he's going to teach you the principles.
Kwa hiyo tukaenda, Mungu akawa amenifundisha namna kumwombea.
So he went, and God taught him on how to pray on that daughter.
Tulipoingia akasema yuko kwenye chumba hichi.
When they went there, they said she's in that room.
Kwa hiyo kuna ndugu zake wako hapo, maana anakimbia.
So the family member were there because if you let her, she's going to run away.
Nikakuta wamemfunga.
They find that lady, that girl was chained.
Hataki nguo, amejisaidia hapo hapo.
She have eased herself in the same place. She have no clothes.
Ukimwachia mikono anachukua kinyesi, analamba, anakula, anakutupia.
If you let her hands, she's going to take all the dirt stuff and eat.
Walipofungua mlango tukakuta kamesimama hapo.
When they opened the door, that girl was standing.
Na Mungu aliniambia, unapomwombea usimguse,
And God talked to the man of God. When you're praying for her, do not touch her.
weka mkono wako kwa mbali,
Just lay your hand from a distance, and I'm going to heal her.
mimi nitamponya. Unajua kibinadamu ukiwa na watu
You know, physically when you're with people,
unatamani hata umguse ionekane kwamba upako ulipita,
you wish to touch for then they can know the anointing have passed.
lakini naambia usimguse,
But the instruction is not to touch her.
maana upako wa Mungu hauendi tu kwa kugusa.
Because the anointing of God does not work by touching.
Upako wa Mungu uko kwenye neno lake, anasema sema neno naye mtumishi wako atapona.
The anointing of God lays on his word. He say, speak your word and my servant will be healed.
Kwa alipofunguliwa akanikodolea macho namna hii.
So when the door was opened, the girl just looked at the man of God.
Mke wangu alikuwa mjamzito, inabidi aweke tumbo lake pembeni
The wife was pregnant, therefore was protecting the belly.
asije akagongwa tumbo. Kwa hiyo akabaki mwanaume.
So the man of God was standing.
Na mimi nikamwambia katika jina la Yesu, Baba nakushukuru kwa kuwa nimefika.
He said, in Jesus' name, I thank you because I have arrived.
Angalia adui anavyoleta aibu kwa watoto wetu,
See how the enemy is bringing shame to our children.
lakini aibu hiyo irudi kwake.
But this shame should go back to the enemy.
Nikaamuru jinsi Mungu alivyoniongoza.
And he commands had God instructed him.
Niliposema maneno machache tu nikamfungua.
When he said few words and they released the girl, after being released,
Baada ya kufunguliwa, niliposema tu amen,
when he said amen,
nikamwambia mama amefunguliwa.
and says the wife, she's free.
Akabaki kwanza na mashaka.
He was a bit doubting.
Sikiliza, mimi sisemi ame amefunguliwa kwa sababu nimeona kama ndio umepona.
Listen.
Mimi nasema neno kwa sababu neno limenijia.
She was not saying that because he says a girl is free. He was saying that because he hears a word came to him that she's free.
We mpaka uone ishara ndio mwambie mtu umefunguliwa. Hiyo sio imani. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana. Unayataja yatokee, yaonekane.
You waited to see the sign, but the Bible says faith is between the unseen things.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo nikamwambia umefunguliwa binti.
So he told the girl, you're free.
Shetani anaambia amefunguliwa wapi uone anakodoa macho.
The devil is saying, she's free where? She's just opening her eyes.
Nikamwambia mama yake, mna nguo zozote mbadilisheni huyu binti.
So the mother, you have clothes, bring and they change her clothes.
Nilipomaliza kusema maneno hayo, nikasikia akafanya,
When he finished saying those words, the girl just say,
alafu akasema niko wapi?
where am I?
Niko wapi?
Where am I?
Kwa hiyo aliposema iko wapi, anajua amefunguliwa, wakabaki kulia. Basi mimi nikasogea pembeni, maana ni mtoto wa kike yuko uchi. Basi nikamwachia mke wangu na mama yao, wakaanza kumstiri huyo binti na kumwogesha. Mimi nikakaa kwenye kochi kama mtumishi, nikatulia zangu. Sema amina wewe.
Say amen. Say amen. Because after that, the women went and changed the girl.
Misingi itaharibika ya adui, nao watakaa kama mtumishi Mungu aliyekufungua.
The foundation of the enemy going to be destroyed, and you're going to sit as a servant of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutoka hapo
From that moment,
ikawa ushuhuda mkubwa sana mtaani.
it was a very great testimony in the neighborhood.
Mungu ananiambia kaa siku mbili kukataa utukufu wangu usije kwako, maana wanadamu wanakuinua wewe kana kwamba wewe umefanya, nimekutumia wewe, kwa hiyo kataa, kataa. Nikakaa siku mbili bila kula, unamlilia Mungu ili Mungu utukufu wanaosema mtu fulani anaponya, anafungua, nikaukataa. Mungu naye akaniridhia. Pamoja na hayo, ndio maana leo niko mahali hapa kwa jina la Yesu Kristo leo.
After those things, God told the man of God, take 2 days of prayer. Refuse the glory to do not come to you, to come to me, because I am the one that used you. So he prayed to God for 2 days to reject the glory. That's why today he's still standing, because God approved him.
Watu wengi wanatumiwa
Most people, God used them.
na baadaye watu wanawasifu,
And after some time, and after time, God, people praise the people.
hawataki kumsikiliza Mungu tena.
They don't want to hear from God again.
Baada ya muda ule utukufu wa Mungu unahama.
After some time, the glory of God moves.
Na hawajui sababu yake nini.
And they don't know what is the reason.
Umeelewa kitu nimesema?
Do you understand this point?
Sasa baada ya hapo Mungu anambia nenda Dar es Salaam.
Now after that, God told him, go Dar es Salaam.
Baadaye mama akapata msaada wa kupewa shilingi 500 kila siku, 500.
And after that, family blessed Mama Bishop every day for 500 shillings.
Baada ya watu kusikia kwamba sipo nyumbani.
After people hearing that the man of God is not at home.
500 ilikuwa pesa nyingi kipindi hicho.
500, it was a lot of money.
Hata kama ilikuwa haitoshi, lakini watoto wangu waliishi.
It was not enough, but the children survived.
Mimi nikaenda Dar es Salaam.
And he went Dar es Salaam.
Nilikataliwa.
He was rejected.
Pale Mungu aliponielekeza nilikataliwa.
The place that God instructed him, he was rejected.
Lakini usiku wa manane Mungu alimtokea yule mtumishi.
But in the midnight, God appeared to that servant.
Na akaja usiku wa manane akitubu na kusema Mungu amemtokea. Kumbe wewe ni mtumishi wa Mungu.
And he
Mungu atakutambulisha katika jina la Yesu.
came, that pastor came running, repenting and asking for forgiveness to the man of God. Say, I know now that God has sent you. If you're working with God, He's going to introduce you to people.
Mungu atakutambulisha my friend.
God will introduce you to people.
Hata kama Mungu amekwambia kitu fulani, unaweza kaenda alafu mambo yakaharibika kama vile Mungu hajasema. Wewe una pressure gani? Tulia, yuko mwabudu, msifu, atashuka, atathibitika.
If he have sent you someplace and things are not going as you thought, do not be worried, because you know that he sent you. He's going to introduce you.
Wakati najifunza maneno haya,
As we are learning these things,
ndipo Mungu akaniambia wakumbushe ujue nilikokutoa.
then God told the man of God to remind us, and for we know where God took him.
Akaniambia nilikupeleka siku 14
And he told him, I took you for 14 days, Dar es Salaam, without eating or drinking.
Dar es Salaam bila kula wala kunywa. Dar es Salaam kuna joto, Dar es Salaam kuna mbu.
Dar es Salaam is very hot. There is a lot of mosquitoes.
Lakini Mungu akaniambia ulinisikiliza, uliamua ili niuteketeze mwili wako,
But God told him, you heard my voice. You decided for me to kill your body, to take out the body behaviors, the desires behaviors,
niondoe tabia za mwili, tabia za tamaa, tabia za kila namna ambaye adui amezipanda kwenye mwili wa mwanadamu,
all kind of behavior that Satan have planned in the body of a man.
ili nifufue roho yako.
For I can raise your soul.
Na kutoka hapo nikapata nafasi mimi Mungu ndani ya roho yako,
And from then, I got an opportunity as God in your heart.
nikapanda uungu wangu ndani ya roho yako.
And I planned my presence in you.
Na kutoka hapo Sumbe umekuwa chombo kingine, na maelfu ya watu leo wanafunguliwa
And from then, Sumbe, you become a very amazing vessel, and a thousand people are now receiving help through you.
kwa sababu roho yako ilikubali.
Because your soul was willing.
Ndipo nikafufua roho yako,
Is then I raised your soul.
ndipo mwili wako nikaua.
Is then I killed your body.
Mbegu isipokufa,
As if a seed is not dead,
mbegu ya ngano isipokufa, inapandwa kwenye udongo, inafukiwa,
that if a seed is not dead, that is planted on the soil and being covered, must be frozen,
inaoza, ndipo inakuja kuchanua
is then it start growing.
na ndipo inakuja kuzaa sana.
And it come and bears.
Ndio maana leo watu wengi waliokuwa na mateso, mateso yameondoka.
That's why today, a lot of people that had torment, torment had departed.
Kila mtu anayenisikiliza mahali popote, magonjwa yameondoka.
Any person that is hearing this voice, sickness have departed.
Watu walikuwa na shida na ndoa, ndoa zimeponywa.
People had problem with the marriage, now the marriage is healed.
Watu ambao walikuwa hawawezi kujenga maboma, maboma leo watu wanajenga maboma yao na kumiliki.
People that could not build their own home today are building their own home.
Bwana akaniambia ni kwa sababu ulikubali roho yako niteketeze, niifufue, mwili wako niuwe, ili nijipatie utukufu kwa kukutumia watu wangu waweze kufanikiwa.
And God spoke to the man of God. It's because you're willing for me to consume your soul and to kill your body, for me to able to rise it in my glory and to use you for people.
Hallelujah.
Hallelujah.
Hebu sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Ndio maana Mungu anamkomboa mtu
That's why when God saves a person,
na akishamkomboa anampa macho ya rohoni.
when he redeems a person, he gives us that person spiritual eyes.
Anaona mbali kama Mungu anavyoona.
For that person to see far as God sees.
Anaita yasiyokuweko kana kwamba yamekuwepo na yanatokea katika mwili.
He calls it exists to be exist.
Maana yako macho ya mwili na yako macho ya rohoni.
Because there is a physical eyes and a spiritual eyes.
Namkumbuka mtu mmoja anaitwa Joshua.
You remember one man called Joshua?
Katika Yoshua sura ya 5
In the book of Joshua chapter 5,
mstari wa 25,
verse 25.
alikuwa ni mtumishi anayeongoza wana wa Israeli kwenda nchi ya ahadi.
He was a servant that led the Israelites to the promised land.
Haleluya.
Hallelujah.
Alipovua macho yake akaona mtu katikati Yao.
When he opened his eyes, He saw a person in the middle of them.
Hayuko upande wa kwao wala hayuko upande wa adui zao.
He was not either their side or the side of the enemies.
Aliona kwa sababu mtu wake wa ndani alikuwa halisi.
He saw because the inner man was pure.
Anaona.
He was seeing.
Ndipo akamfuata akamwambia, wewe huu upande wetu, huu upande wa adui zetu.
And then he followed that person and asked, are you on our side or the side of our enemies?
Mtu wa ndani akifunguliwa,
When the inner man is free
na unapomwabudu Mungu katika roho na kweli, si tu kuleta majibu yako ya kibinadamu,
and you worship God in spirit and truth, not only spiritual, physical answers you're going to have,
lakini anakufungua macho yako ya ndani,
but he's going to open your inner eyes.
na utakuwa unaona mbali kama Ibrahim anavyoona.
And then you're able to see far like how Abraham was.
Ibrahim aliona mbali
Abraham saw very far.
mpaka kizazi cha sasa, Israeli ya sasa. Ibrahim aliona miaka hiyo.
Even the today, Israelites of today, Abraham saw on that day.
Ibada ya leo, Mungu atakufungua, atakupa na macho, utaona mbali mpaka kizazi chako kinachokuja.
If today's devotion, God going to set you free. He's going to give you spiritual eyes. You're going to see far to the first generation of yours.
Manabii ndio maana wanapewa macho ya kuona, wanaona adui mbali kabla hajafika.
That's why the prophets are given eyes to see the enemy afar from before they come close.
Ndio maana Waefeso sura ya 1 mstari wa 18,
That's why the book of Ephesians chapter 1 verse 18.
macho ya mioyo yenu yatiwe nuru,
Your spiritual eyes should be lightened so you can see.
pate kuona. Asante kwa kunisikiliza.
Thank you for listening.
Mungu akubariki sana.
And God bless you. God bless you.
Tutasimama, tutakwenda kuabudu.
We shall stand. We're going to worship God.
Moyo wako umwabudu Mungu.
Let your heart worship God.
Ndipo kwa somo hili atashuka, na akishuka anaona moyo wako.
Is then, by this message, He going to descend. And then once he descends, he going to see your heart.
Ndipo kile ambacho anaweza kufanya hukumu atafanya hukumu.
Is then what he can judge, he will judge.
Na ndipo misingi ile iliyokushika ama iliyokuzuia itatikisika na wewe utapita.
Is then those foundations that are holding you, it's going to shake and you'll be free.
Ndio maana pale gerezani Paulo na Sila, baada ya misingi ya gereza kutikisika,
That's why in the jail cell, Paul and Silas, after the foundation of the jail cell be shaken,
malaika aliongoza sifa na kuabudu
the angels that lead the praise and the worship from heaven, because for God to descend,
kutoka mbinguni. Maana ili Mungu ashuke, nilisema lazima upewe wimbo kutoka mbinguni ambao Mungu mwenyewe anauridhia, utakaosababisha ashuke.
you must be given song from heaven. That God himself approve of it. That he's going to cause him to descend.
Na ule malaika ndio wanaoongoza zile nyimbo.
And that angel is the one that leads the song.
Na wale ambao binadamu kama wanaosifu na kuabudu
And those human beings that are given to praise and worship,
wanapewa ule wimbo, unakuwa connection wa malaika na wanadamu.
they are given the connection from the angel to the man.
Ndio linatimia lile neno linasema mapenzi yako yafanyike kama yanavyofanyika mbinguni, yafanyike na hapa duniani.
Is then it manifests that word say, let your will be done in heaven as it's done here.
Kama huna wimbo uliopewa mbinguni,
As a song that is given in heaven
sio garantii Mungu kushuka.
is not a guarantee that God going to descend.
Na hayo makosa ni wale wanaomwabudu Mungu katika roho na kweli.
And there's a problem going to be to the people that are going to worship God.
Kwa lazima wawe makini.
So they must be careful.
Hawezi kuimba kwa sababu najua kuimba.
You cannot sing just because you know how to sing.
Hamwezi kupiga vyombo kwa sababu najua kupiga vyombo.
You can't play instruments just because you know how to play them.
Kwa sababu nani ataanza zamu hii, nani ataisha ile zamu hii?
Who going to start and who going to finish?
Ni nani anayesikia wimbo unakuja ndani yake?
Who hears a song comes in.
Katikati ya mitume, Yesu yuko na wanafunzi wake.
In the middle of apostles, Jesus with the disciples, he asked them a question.
Anawauliza swali. Watu wanasema mimi ni nani?
To people who as they say I am.
Wakasema huko nje wanasema wewe ni Yohana Mbatizaji ama nabii Yeremia.
They say outside, they say you're John the Baptist or the prophet Jeremiah.
Akawageukia wao.
And they turn to them.
Anasema na ninyi mnasema mimi ni nani?
And to who do you say I am?
Na wakati anajua ndiye Bwana wao, amewasamehe dhambi zao, ni wanafunzi wake.
And they know that he's the master of them. He forgives their sins. They are his disciples.
Wanaulizaje tena swali hilo?
How can you ask such question?
Na ninyi mnasema mimi kuwa mimi ni nani?
And you, who do you say I am?
Walinyamaza kimya.
They were silent.
Saa ya kuabudu sio kila mtu ana wimbo wake.
The moment of worshiping is not every person.
Ni saa ya kunyamaza kimya katika Roho Mtakatifu.
It's a time to be silent in the spirit.
Nani anayeshukiwa na huo wimbo?
Who gonna be descended by that song?
Ndipo wale wanafunzi wakanyamaza kimya.
Is then the disciple were silenced.
Ndipo mbingu zikafunguka, ikamjilia Petro.
Is then heaven opened and came to Peter.
Akasikia, wewe ndiye mwana wa Mungu aliye hai.
And he heard, you're the son of the living God.
Wewe ndiye mwana wa Mungu aliye hai.
You're the son of the living God.
Ndio maana Yesu akawaambia Petro wa Bar-yona,
That's why Jesus told him, Peter of Bar-yona,
sio damu na nyama zimekufunulia jambo hili.
it's not flesh and blood reveal this to you.
Mungu anajaribu kuwaonyesha mbingu inafanyaje kazi na wanadamu.
Jesus was showing them on how heaven works with a man.
Sio mbingu na, sio damu na nyama imekufunulia neno hili, bali Baba yangu wa mbinguni amekufunulia neno hili.
It's not flesh and blood reveal this to you. My heavenly Father have revealed this word to you.
Tunataka tukuabudu wimbo ambao Mungu atauleta,
We are going to worship as well. That God is going to bring that song.
ndipo utaona tofauti ya ibada ya ufalme wa Mungu.
Is then you're going to see the difference of the devotion of the kingdom of God.
Ndipo Mungu atashuka na wimbo wale malaika wanaimba, alafu akiangalia duniani anaona ule wimbo ule ule unaimbwa na wanadamu.
Is then the angel going to descend with a song, and God, when he see at the earth, he sees the same song, human beings are singing it.
Ndipo utajua hakuna lisilowezekana kwa wanadamu.
Is then you're going to know there is nothing impossible to our God.
Ndipo misingi mingi iliyowekewa watu ili kuwashikilia inapoyeyuka yenyewe na watu wanakuwa huru.
Is then a lot of foundation that was put to hold a lot of people is going to be shaken and let go of these people.
Uko tayari?
Are you ready?
Uko tayari moyo wako?
Are you ready from your heart?
Maana ukisikiliza mwili, mwili siku zote unashindana na roho.
Because if you listen to your body, your body will always compete with your soul.
Ndio maana watu wengine walisikiliza roho ya mwili wakaenda kwa waganga, kwa sababu mwili una tamaa, unataka vitu vinavyoonekana kwa haraka.
That's why a lot of people have listened to their bodies. They end up going to the witch doctors because the body have a lot of desires. It's going to push you because you want quickly things.
Na ndio maana wakaongozwa kutoka huko kufanya vitu vibaya.
That's why from there you will lead to do bad things.
Lakini ukiongozwa na roho
But once you've been led by spirit,
huwezi kufanya vitu vibaya,
you cannot do bad things
maana utakuwa umejaa Roho Mtakatifu wa Mungu.
because you'll be felt by the Spirit of God.
Inua mikono yako.
Lift up your hands.
Baba, nakushukuru sana
Father, I thank you
kwa sababu neno lako limetujilia
because your word have come to us.
la kutufundisha na kutuelekeza yapasayo,
You have taught us and instruct us to the right things.
ili kanisa lako liwe hai ukiwepo wewe mwenyewe Bwana.
For your church will remain alive as you lead it.
Na hata sasa tunapokwenda kukuabudu Mungu
Even now as we are going to worship you, God,
ama kukusifu Bwana,
or to praise you, Lord,
tunaomba kusikia kutoka kwako.
we are asking to hear from you.
Tukusikizishe sauti ya wimbo wako,
Make us hear the sound of your song.
ili Baba kwa huo ushuke kuja kupokea utukufu kwa sifa hizo.
Therefore, for that sound, you may descend and come receive the glory of the song.
Ninasema ndio, ndio Bwana, ndio Bwana. Inua mikono yako, ndio Bwana. I say, oh, ndio Bwana. I will say, nasema, nasema, ndio Bwana. Nasema, sema, ndio Bwana.
Bwana ananiambia ninashuka
God is telling the man of God he's descending now.
na ninaona malaika,
And he sees the angels.
naona malaika wawili ambao wamefunga mshipi,
He sees two angels that are tying their belts.
wamevaa majoho yao meupe, alafu wamefunga mshipi upande moja.
They are putting their garment, a white garment, and they are tying their belt on the side.
Bwana anaambia malaika wangu wa sifa,
God is telling him, he's my angels of praise.
ninapoona wanashuka,
As I see him descending,
kila mtu aliyefungwa,
every person that is bound, every person that be oppressed,
kila mtu aliyeonewa, katika jina la Yesu Kristo.
in the name of Jesus Christ,
Kuna watu wamefungwa na misingi ya wivu,
there are some people bound by foundation of jealousy.
wanaona mafanikio ya mtu mwingine, roho zao zinaharibika.
They saw other people's preparation and their heart became destroyed.
Na umemlilia Mungu muda mrefu, upendi hali hiyo.
And then you have been crying to God because you don't like that situation.
Ninaona unafunguliwa.
I see you being delivered.
Bwana anaambia hiyo ni roho inayotoka kwa mama yako, alikuwa na tabia hiyo,
God is telling the man of God that spirit comes from your mother. He had that spirit.
zile roho za kurithi
The spirit of jealousy.
ambazo ilikuwa hazitaki mafanikio ya watoto wa wengine.
That you don't want prosperation of other people.
Imekutesa muda mrefu,
That have been tormenting you for many times, for many years.
imekutesa muda mrefu.
I've been tormenting you for many years.
Leo ni siku yako.
Today is your day.
Mungu anaharibu ile misingi, misingi ya gereza ulikofungiwa,
God is destroying the foundation. The foundation of the prison that you've been closed in, when you've been blocked in.
ulikozuiliwa, kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus Christ's name.
Kuna mtu ambaye anaumwa,
There's someone that is sick.
kuna mtu anaumwa, ana mateso, lakini umefungwa ufahamu wako na umeshindwa kuamini kama Yesu anaweza kukufungua.
There's someone that is sick. Have torment. But your mindset is blocked. And then you can't believe that Jesus Christ can set you free.
Nafungua ufahamu wako kutoka sasa, na ufungue ufahamu wako kutoka sasa.
I set free your mindset from this moment. I set free your mindset from this moment.
Wewe uliofungwa na unaumwa na una mateso, Bwana anaambia nifungue ufahamu wako.
To you that you're bound and you're sick, and then you have torment. God is telling me to deliver your mindset.
Unafunguliwa ufahamu wako na uamuru ule ufahamu wako kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Your mindset is free. I command your mindset by the authority of the name of Jesus.
Ninafungua ufahamu wako na roho ya mateso, mateso, roho ya mateso, roho ya mateso, na iamuru kutoka sasa.
I set free your mindset. And the spirit of torment, the spirit of torment, the spirit of torment, spirit of torment. I command it from this moment.
Mateso ya kisukari,
Torment of diabetes,
mateso ya kisukari, mateso ya asthma, roho ya ulemavu kwa jina la Yesu Kristo, ulemavu wa kila aina, mateso ya ngozi,
the torment of diabetes, the torment of asthma, the spirit of disability. In Jesus Christ's name, any kind of disability, the torment of skin, your skin have problem.
ngozi yako ina mateso, ninaamuru mateso kwenye ngozi ya mwili wako
I command the torment from your skin.
yanaharibiwa sasa.
It been destroyed at this moment.
Magonjwa ya mauti,
The sickness of death, the sickness of death that is tormenting you
magonjwa ya mauti yanayokutesa na kukufanya uchanganyikiwe, na kukufanya uchanganyikiwe.
and cause you to be mental, to have mental problem, cause you mental problem.
Roho ya mauti ninakuamuru ondoka kwa watu hawa.
The spirit of death, I command you, leave from these people.
Wewe nyoka unayesimamia, wewe nyoka wa kuzimu, wewe nyoka wa kuzimu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaharibu hiyo nguvu iliyo ndani ya mtu huyu unayempiga mtu huyu kwa magonjwa.
You snake that you're supervising, you snake from Hades, you snake from Hades, by the authority of the name of Jesus, I destroy the power that you're tormenting this person.
Magonjwa, ng'oka kwenye mwili huu, ng'oka kwenye mishipa yake, ng'oka kwenye tumbo lake, na kufungua kutoka sasa na kutenga na mateso
Sickness, be uprooted from this body. Be uprooted from this veins. Be uprooted from this stomach. I set you free from this moment. And I set you apart from sickness.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Roho ya majini, majini, nasema na roho za majini yaliyoshika anga lako, na mwingine ameshikwa tumbo lake.
The spirit of demons. Demons. I'm speaking with the spirit of demons that holding your headspace. Someone is being captured in the stomachs.
Roho ya majini, wewe unayaona kama ndege usiku,
The spirit of demons. You see them as birds in the middle of the night.
yanajifunua kama ndege usiku.
They reveal themselves as birds in the night.
Roho ya majini,
Spirit of demons.
roho ya majini,
Spirit of demons.
majini ya kichawi,
Demons of witchcraft.
majini ya kiganga, majini ya laana, roho ya majini, Bwana anakukemea kwa jina la Yesu.
Demon of witch doctors. Demons of curse. The spirit of demons. The Lord is rebuking you. In Jesus' name.
Toka, achilia watu hawa.
Disappear and leave these people.
Nguvu za majini
The power of demons that holding your mindset, that were sworn, that they were sworn, they were uttered by sacrifice, by sacrifice.
yaliyokushika ufahamu wako, yaliyoapishwa, yaliyoapishwa, yaliyonuiziwa kwa sadaka, kwa sadaka. Ninaona mtu ameharibiwa kipawa chake kwa kutumiwa majini, na yale majini yalinunuliwa.
I see a person that the talent have been destroyed by sent demons, and those demons, They were bought.
yalitolewa sadaka.
They were sacrificed.
Roho ya majini yaliyotumwa kwako yakakupiga kwa ugonjwa, yamekupiga kwa ugonjwa.
The spirit of demon that were sent to you and they hit you by sickness. They hit you by sickness.
Mateso yaliyoletwa na majini kwa njia ya uganga, ninayaamuru sasa, ni sasa hivi.
Pain that were brought by demons through witchcraft. I command it right now. It's right now.
Nasema ni sasa hivi, nasema ni sasa hivi, kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu, haribika.
I say it's right now. I say it's right now. By the authority of the name of Jesus. By the authority of the name of Jesus. Be destroyed.
Nasema fire, nasema fire kwenye tumbo lako, nasema fire kwenye macho yako, nasema fire, nasema fire.
I say moto. I say moto. In your stomach. I say moto. In your eyes. I say moto. I say moto.
Nateketeza kila agano, kila agano lililonenwa sirini na liharibike kutoka sasa, na liharibike kutoka sasa, liharibike kutoka sasa, liharibike kutoka sasa.
I consume every covenant. Every covenant that were uttered secret to be destroyed from this moment. To be destroyed from this moment. To be destroyed from this moment. To be destroyed from this moment.
Nafungua macho yako, nafungua masikio yako, nafungua akili yako, nafungua kiuno chako, nafungua kiuno chako, nafungua kiuno chako.
I open your eyes. I open your ears. I open your mindset. I open your waist. I free your waist. I free your waist.
Ile roho iliyokaa kwenye kiuno, hiyo chuma waliokuwekea la kiroho, na kufungua kiuno chako, achilia hicho kiuno, achilia hiyo miguu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
That the spirit that's sitting on your waist. That the iron that they put at the spiritual. I say free your waist. Let go of that waist. Let go of those legs. By the authority of the name of Jesus.
Funguka kutoka sasa, in the mighty name.
Be free from this moment. Kwa jina kuu la Yesu.
Kila teso Mungu ameingilia kati linaondolewa.
Every torment, God have intervened for it to depart.
Teso la mateso,
The torment of torment.
imeachiliwa mateso kwenye familia,
They have released torment in your family.
familia imesambaratika.
The family have separated.
Ninaona umenena mateso kwenye hiyo familia,
I see they uttered torment in that family.
wamesema mateso iwe giza, wamenena giza, giza kwenye hiyo familia.
They say torment, let it be darkness. They speak darkness. Darkness in that family.
Naharibu hiyo nguvu ya giza, naita nuru ya Kristo imulike kwenye hiyo familia katika jina la Yesu.
I destroy that power of darkness. I call the light of Christ to reign over the family in the name of Jesus.
Wale waliouawa kiroho, wale waliouawa kiroho njia zao, Bwana anafungua hiyo roho yako, Bwana anafungua hiyo misingi ya roho yako
To those that they were killed spiritually, to the ones that were spiritual, they were killed. God is opening their way. God is freeing the foundation in Jesus' name.
kwa jina la Yesu Kristo. Unafufuliwa kutoka sasa, unafunguliwa kutoka sasa.
You'll be resurrected from this moment. You'll be set free from this moment.
Mateso ya miaka mingi yanaondoka, mateso sugu yanaondoka, mateso sugu yanaondoka.
Torment of many years is leaving. Chronic torment is leaving. Chronic torment is departing.
Mauti, mauti, mauti inayotumwa na kuzimu, mauti inayotumwa na kuzimu inasimamiwa na pepo wabaya.
Death. Death. Death that was sent by hell. The death that was sent by hell. That is supervised by evil spirit.
Mauti, yes, mauti, mauti inatoka kuzimu, inasimamiwa na kuzimu.
Death. Death. That comes from hell. Supervised by hell.
Mauti, na kemea hiyo mauti, kemea hiyo mauti kanisa, kemea hiyo mauti kanisa, kemea mauti ya maisha yako, mauti kwa watoto wako, mauti ya kifo, mauti, haribu hiyo mauti.
Death. I rebuke that death. Rebuke the death, church. Rebuke the death, church. Rebuke the death from your life. Death from your children. Death of death. Death. Destroy the death.
Kuna mauti inanenwa juu yako, inanenwa kwenye misingi ya baraka zako, inanenwa kwa watoto wako, inanenwa kwenye maisha yako, inanenwa shuleni kwako, inanenwa kwenye shule yako.
There is death that is being uttered over you. On the foundation of your blessing to your children. Be uttered to your life. To be uttered to your school. It uttered to your school.
Kataa hiyo mauti.
Refuse that death.
Kanda raba shaka masaya, kamba raba noria masaya. Kila aliyekulaani na haribu hiyo laana,
Whoever curse you, I destroy the curse.
kila aliyekulaani na haribu hiyo laana kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Whoever curse you, I destroy the curse. By the authority of the name of Jesus. By the authority of the name of Jesus.
Nafuta hayo magonjwa, nafuta hayo magonjwa, nafuta hayo magonjwa.
I delete the sickness. I delete the sickness. I delete the sickness to depart from you.
Magonjwa yaondoke kwako, mateso ya magonjwa yaondoke kwako kwa jina la Yesu.
The torment of sickness depart in Jesus' name.
Tembea sasa, tembea uwe mzima, tembea uko mzima, tembea uko mzima.
Rebuke it. Rebuke it. Walk with healing. Walk with healing.
Nimefunguliwa, uko mzima kwa jina la Yesu.
You are free. You are healed. In Jesus' name.
Wakati unakataa mauti, fanya kile ulikuwa huwezi kufanya, fanya kile ulikuwa huwezi kufanya.
As you're refusing the death, do what you couldn't do before. If you couldn't walk, start walking. If you couldn't stand, try to stand. Do what you couldn't do before.
Ndiyo Bwana, Ndio Bwana.
Yes, Lord. Yes, Lord.
Ndio Bwana.
Yes, Lord.
Ndio Bwana.
Yes, Lord.
Jesus.
Yes.
Wainue watu wako.
Lift your people.
Unapowafungua wainue kutoka hapo.
As you free them, lift them from one place.
Waweke juu.
Keep them high.
Achilia hodari juu yao.
I release courageous.
Na achilia ulinzi juu yao.
I release protection and a favor upon them.
Na achilia kibali juu yao. Natamka baraka juu yao.
I speak blessing over them.
Imekuwa katika jina la Yesu Kristo.
It's done in Jesus' name.
Umefunguliwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
You are free in Jesus' name, the living God.
Ninaona watu ambao walikuwa ni mateso, wana magonjwa. Mungu ananiambia nimewafungua, waambie wako huru kutoka sasa katika jina la Yesu.
God is telling the man of God to announce this. He sees the people that had suffering and the sickness. God has freed them in Jesus' name.
Umefunguliwa, Mungu ananiambia nikuambie umefunguliwa na uko huru katika jina la Yesu.
You're free. God announced this. You're free in Jesus' name.
Kama ulikuwa mgonjwa, unavyoona mimi ninavyotembea hivi, anza kutembea namna hiyo, anza kuchukua step, anza kuchukua hatua.
If you're here and you were sick and God have touched you, as you see the man of God is walking, turning around the altar, also take a step to walk.
Ninaona nguvu inaachiliwa ya Mungu, ananiambia nimeachilia uhodari na moyo wa ushujaa kwa kanisa.
The man of God sees the power that God have released, the power of courageous and the warriors.
Nimeachiliwa uhodari na moyo wa ushujaa.
It's a courageous and a warrior's spirit.
Utakuwa hodari kwa kila jambo.
You'll be warriors in everything.
Yale yalikuwa ambayo huwezi kuyafikia unakwenda kuyafikia.
The thing that you could not reach, you're going to reach it.
Na watu watakuona wewe umekuwa shujaa.
And the people are going to see you as a warrior.
Na ulinzi wa Mungu utakuwa juu yako katika jina la Yesu.
And the protection of God going to be upon you in Jesus' name.
Sema amina, amina kubwa.
Say amen, amen, amen.
Baba, ninakushukuru kwa sababu wewe ni Mungu mkuu sana.
Father, I thank you because you're the mighty God.
Umefanya mambo ya ajabu sana.
You have done wonderful things.
Na ni siku ya pekee sana umeitenda.
And it's a phenomenal days.
Asante kwa kushuka kutuhudumia.
Thank you for descending and attend to us.
Na naliachia kanisa lako mikononi mwako.
And I submit your church to your hand.
Ifunike na nguvu ya damu ya Yesu Kristo.
Cover it by the power of the blood of Jesus.
Na wale ambao hawajampa Yesu maisha yao,
And to the ones that I have not given their life to Christ,
naomba useme maneno haya nyuma yangu kama sehemu ya kumpokea Kristo kwenye moyo wako.
please repeat after the man of God for receiving Jesus Christ in your life.
Sema, Bwana Yesu, ninakupenda.
Say, Lord Jesus, I love you.
Wewe umenifia msalabani
You died for me on the cross
ili mimi uninunue tena kwa damu yako
so you can buy me by your blood, so I can be the child of God.
niwe mwana wa Mungu. Hivyo naziungama dhambi zangu, naomba unisamehe na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu na uliandike katika kitabu chako cha uzima
Now I confess my sins. I ask you to forgive me and delete my name in the judgment book. And please write it in the living book of yours and in the palm of your hand.
na kwenye vitanga vya mikono yako. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu, na ninajitenga na adui shetani.
Thank you for forgiving my sin. And I disconnect myself from certain enemy.
Asante kwa kuniokoa katika jina la Yesu Kristo.
Thank you for saving me. In Jesus Christ's name.
Amen. Pe Yesu makofi kabisa.
Amen. Clap for Jesus.